Utukuzwe, uabudiwe, uhimidiwe, mwema, mzuri, mwaminifu, unaishi na sisi wakati wote, muda wote. Nakusogea mbele zako Bwana kwa ajili ya message ya asubuhi ya leo. Nafahamu kabisa hakika tuna wahitaji na unaenda kusema na sisi kupitia message ya leo. Na kukaribisha, nakaribisha malaika zako, majeshi yako, ukuu wako, utukufu wako, ukatuhudumie kwa namna pekee, ukatuokoe kwa namna pekee, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante kwa kuwa Mungu tunatubu, tusamehe tuwakosea kwa kuwaza, kwa kunena, kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Baba, karibu tena ndani yetu, ukae na sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sante kwa ajili ya huyu wa kike na wa kiume ambaye Mungu Baba wewe unaenda kukutana na haja yake leo, naenda kumpa kila anachokitamani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa nguvu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema kubwa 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 kabisa ya kuweza kukutana na kusikia yale ambayo Mungu ametaka tuyasikie asubuhi ya leo. Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ambayo tuna message mpya, tuna ujumbe mpya kutoka kwa Mungu, na hakika Mungu ana kitu kipya kwa ajili yetu. Jana tuliongelea kwa habari ya makaburi, wasoma ile Ezekieli na ule mstari wa 37, sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, tukaona pale namna gani ambavyo Mungu alitoa unabii kuhusiana na mifupa mikavu na yenyewe mifupa ikawa na uhai, na Mungu akaahidi kututoa katika makaburi na makaburi yote ambayo yalikuwa yamemeza vitu vyetu vya thamani. Hakika Mungu alitutoa pale, na leo hii anao ujumbe mwingine ambao hakika unahusiana kabisa na masuala ya kaburi. Basi hakika kuna jambo kubwa ambalo Mungu anataka tulifahamu, tujifunze. Nikukaribisha sana. Naitwa mtumishi wa Mungu Joshua. Naweza kuwasiliana nasi kwa 0686086077, namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako. Kupitia namba hiyo unaweza ukapata huduma ya maombi na maombezi na ushauri wa kiroho. Unaweza kupiga simu, ukatuma ujumbe ama ukaandika message, nami nitakuhudumia kwa viwango vya juu kabisa, na Bwana atakukutana na haja yako katika jina la Yesu. Naam, siku ya leo Mungu anataka kusema nasi kwa message ya jiwe. Tunafahamu kabisa mle kwenye makaburi unaweka udongo kwa hasa kwa zilizo taratibu za watu wa Tanzania na wale ambao huwa wanafikia, lakini kwa taratibu za watu wa Middle East, watu wa mashariki ya mbali na mashariki ya kati, wao huwa wanapenda kutumia mawe kuziba makaburi kwa sababu asili ya udongo wao ni udongo wa miamba. Kwa hiyo hawawezi kuzika mtu kwa kuchimbia, badala yake huwa wanachonga makaburi katika miamba. Na baada ya hapo, baada ya kufanya maziko, huweka jiwe pale mlangoni kuzuia adui, labda ni mnyama mkali au mnyama alaye nyama, asiweze kuingia na kudhuru mwili wa yule mtu wao ambao wameweka ndani. Leo hii message yetu inahusiana na jiwe ambalo uliwekewa, jiwe lililokuwa linazuia vitu vizuri visije vikatokea. Kama ulitengenezewa kaburi kwa mujibu wa neno la Ezekieli 37, tafsiri yake ni kwamba lipo jiwe pia liliwekwa hapo kaburini ili kwamba usitoke. Hata kama unapata namna na ufahamu wa kutoka, kadhalika hilo jiwe litazuia wewe usiweze kutoka katika jina la Yesu. Mungu anatupa ufahamu leo hii ya kwamba mawe ya namna yote yaliyokuwa yanazuia vile vitu vizuri visitokee, basi yanaenda kuondoka. Naomba ongozana na mimi. Hii ni story ambayo ipo kwenye Biblia ambayo tumeizoea, tunaifahamu. Lakini leo Mungu anatupa ufahamu mwingine zaidi kabisa ya vile ambavyo tunafahamu. Yohana 11 na ule mstari wa 39 ndipo ambako neno letu limetoka leo. Yesu akasema, liondoleni jiwe. Martha dada yake Yesu alifariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia Yesu, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Hii ni habari ya Lazaro ambaye alikuwa rafiki wa Yesu, ambaye alikutana na mauti, kwa maana kwamba alikufa ili Mungu apate kujidhihirisha kwa Wayahudi ambao walimkataa Yesu. Ujumbe wa mwanzo kabisa ambao tunaopata ni kwamba kumbe Mungu anaweza akakupa kitu cha kufanya mahali ili wale ambao wanakudharau wafahamu kwamba wewe una Mungu. Haleluya. Martha alikuwa na ndugu yake aitwaye Mariamu. Kihistoria kwenye Biblia tunamfahamu Mariamu huyu ni yule ambaye alikuwa na dhambi, alikuwa kahaba kwa kifupi. Na wakati Yesu ameenda kutembelea miongoni mwa watu wake wa karibu, alikuwa ni mtoza ushuru yule alikujulikana kwa jina la Zakayo bila shaka. Wakati akiwa kwenye ile nyumba ya Zakayo kwa karamu ya siku, Mariamu akaja kwa njia ya kujificha mpaka akafika pale aliko Yesu. Akawa analia kwenye miguu ya Yesu, matone ya machozi yakamajikia kwenye miguu ya Yesu, alafu akamfuta Yesu kwa kutumia nywele zake. Na Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Na kutokea hapo Mariamu huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yeye alikuwa na ndugu yake aitwaye Martha na kaka yao alikuwa anaitwa Lazaro. Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano wa karibu sana kati ya Yesu, Lazaro pamoja na Martha kama ndugu. Na Biblia inasema kwenye mistari ya mwanzo ya sura ya 11 Yohana Mtakatifu, enda kusoma hicho kitabu, utaona namna ambavyo Lazaro aliugua akapata homa kali, wakamtumia Yesu ujumbe na baadaye akafa. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye mstari wa 7. Anasema, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wanatafuta kutupiga kwa mawe, nawe unakwenda tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, hujikwaa kwa sababu hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa akimaanisha habari ya mauti yake, nao walidhani kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akamwambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Bwana asifiwe. Kumbe kuna mengi ya kujifunza. Ukiwa mtumishi wa Mungu haufi, maana yake unalala mauti tu. Maana kifo cha mwenye haki chafaa sana mbele za nani? Mbele za Kristo, kwa mujibu wa Filipi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitoka hapo tukijump mpaka mstari wa 24, anasema Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hatakufa, atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda mstari wa 33 anasema, basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliomfuata, naye alilia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Mstari wa 38, basi Yesu hali akijua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Mstari wa 42 anasema, nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya makutano huu waliohudhuria nalisema hayo, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mumwache aende zake. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, mfungueni, mumwache aende zake. Lakini akamwambia Lazaro, njoo. Lazaro, njoo. Naye akatoka, yeye aliyekuwa amekufa. Katika akili ya kikawaida unaweza usielewe nini ambacho kilitokea. Katika akili ya sayansi na ufahamu na maarifa ya sayansi, ni ngumu sana kitu ambacho kimekufa kikapata tena uhai. Kwa akili ya kibinadamu huwezi ukarealize, ukaamini, ukakubaliana na ukweli kwamba aliyekufa anaweza akawa hai. Kufa huku na kumaanisha ni kufa kwa mwili, mwili kabisa, mapigo ya moyo yanasimama na unaanza kuwa baridi. Huko ndo kufa. Na kufa huku, Biblia inasema Yesu alimwita Lazaro, yeye aliyekuwa amekufa, aliyekuwa maiti kwa siku 4, kwa ajili ya hali halisi ya miili yetu, hali halisi ya kiumbe hai. Kikishakuwa hakina uhai ule kwa muda wa siku hizo, ni wazi kitakuwa kinatoa harufu, kinaoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni kwamba hakuna yoyote katika wale makutano ambao walikuwa wanaamini kama lile ambalo lilitokea, ule muujiza wa mtu kufufuka ungetokea. Na ukirudi nyuma utaona kwamba wanafunzi wake wanamkataza Yesu, wanaambia kwamba wewe tulikuwa Yahudi kule na wao walitufukuza. Yesu alikuwa Myahudi, alizaliwa na alikulia eneo la Wayahudi, na kwa vile nabii akubariki kwake, baada ya kwenda kusimama madhabahuni, kusimama hekaluni na kusoma mstari wa Isaya na kuthibitisha kwamba ule mstari umetimia leo, kwa maana kwamba Yesu atatumwa aje kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Akasema lile andiko katika lile kitabu limetimia. Unajua Wayahudi walianza kuinuka na kumfukuza kutoka katika ile dhehebu, na ndipo Yesu akakiri ya kwamba nabii akubaliki kwake. Sasa wakati wale Wayahudi wameshamona ni mtu anaye act hawafai, kwa sababu anasema maandiko yametimia. Yesu akaondoka katika ule mji na kuendelea kufanya miujiza sehemu nyingine nje na Uyahudi.
Kwa maana hiyo taharuki ilitokea kwa Wayahudi kwamba na kusikia habari kwamba kuna watu wanafufuka, kuna watu wanatembea, kuna vipofu wanaona, kuna hili na hili linatokea, lakini wao walishamkataa. Hadi leo hii Wayahudi hawamkubali Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi leo hii ninavyoongea sasa hivi hawamkubali. Na ndio maana kitabu kwenye Kifunuo, kwenye kitabu cha Yohana hii 12 nasema utukufu wa Mungu ulihamishwa kutoka kwao kwa sababu walimkataa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hali akijua kwamba lile la kifo cha Lazaro linatokea kwa makusudi, ili wale ambao walikuwa wanamkataa waende kukubali sasa hakika yeye ni Mungu na ametumwa kwa ajili ya kukomboa nafsi zilizokuwa zimepotea. Ametumwa kwa ajili ya kuja kuregesha kile ambacho kilikuwa kimeibiwa kwenye ufalme wa Mungu. Akaenda na makutano wengi, kwa kuwa tayari walishasikia habari zake kwamba anafufua, kwamba anaponya, kwamba vipofu wanasikia, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Basi walitamani siku hiyo kuona ni nini kingetokea kwa Lazaro. Wachache walikuwa wanaamini kwamba huenda akamfufua, lakini wengi walikuwepo kwa ajili ya kukejeli, kuona ni namna gani huyu mtu anaweza akafanya lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wapo ambao walikuwa na kejeli, wanafanya kejeli kuona itakuwaje? Itakuwaje? Atafanya nini kwa mtu ambaye amekufa? Na kuna sehemu katika maandiko haya wanaulizana, hebu tuone na huyu atafanya lolote? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa anajua watu wanamfikiri hivyo, aliongea kwa sauti ya Mungu na kwa mamlaka ya kiungu, na Lazaro akasikia kutoka kwenye kaburi akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka meseji yetu ni kuhusiana na kuondoa jiwe. Ondoeni jiwe. Jiwe kwa maana mengine ni kizuizi ambacho kimewekwa kwenye njia yako. Jiwe ni kijingi, ni kisiki. Jiwe ni kizuizi ambacho kinazuia kitu kizuri, muujiza wako, kinazuia baraka yako, kinazuia biashara yako, kinazuia ndoa yako, inazuia biashara yako, inazuia masomo yako. Kila ukifika mahali fulani unashangaa unafeli, kila ukifika form 4 unafeli, unarudia unafeli, unarudia unafeli. Kumbe kuna jiwe limewekwa ili kuhakikisha linaweka demarcation, linaweka mpaka kati yako wewe na ile step ya mbele yako, kwamba kila ukifika hapo uanguke, urudi nyuma. Bwana asifiwe. Kama ambavyo Wayahudi walikuwa wanatumia mawe makubwa kuhakikisha wanaziba pale ili uwe ulioko kaburini huko kisiingie kitu. Ndipo hivyo kuna wachawi, waganga, walozi, washirikina, wasoma dua mbaya wameweka jiwe kwenye njia yako, ya kwamba kila unavyokaribia baraka basi ufeli, kila unavyokaribia baraka basi ufeli, kila unavyokaribia muujiza wako basi ufeli, ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nakuhakikishia asubuhi ya leo, Mungu anaenda kuondoa jiwe lolote, liwe ni la ukubwa gani, liwe ni la mizani gani, lililokuwa limezuia kitu chako kutokea, lililokuwa limezuia baraka yako kutokea, leo hii linaenda kuondoka katika jina la Yesu. Nimesema mawe yapo mengi, na mawe tafsiri yake ni mkatisha tamaa, ni mzuizi, ni anayezuia, linazuia kitu kisitokee, linazuia baraka yako isikukute, linazuia usipate progress katika hatua nyingine ya mbele, ubaki pale pale, na yamkini ubaki hivyo hivyo. Yaani wapo kabisa watu wameshaandaa mtego wa kukutegea, yani ubaki hivyo hivyo. Kama ni kulia ulie, kama wewe ni kunungunika unungunike, kama ni kuteseka uteseke, kama ni njaa basi kupate vizuri, kama ni magonjwa basi yakupate vizuri, kama ni kuugua basi upate vizuri, kama ni ajali basi zikuandame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umeshaandaliwa huo mtego. Na watu wengine Wameanza ujenzi. Mungu alikubariki kipindi fulani, ukaanza ujenzi wako, jenga mahali pako, uachane na nyumba za kupanga. Lakini ukajenga ukafika sehemu fulani, labda umefika kwenye linta, bado kupaua na labda kuhamia. Lakini wale wabaya walivyoona hapo, wakakuwekea mtego kwamba huyu atakuja kupaua, atakuja ahamie nyumba, atakuja aingie humo. Kwa kila ukishika pesa unajipanga, kila pesa inayofika kiasi fulani ambacho unaweza ukafanya kitu, linakuja hili, linakuja la ada, linakuja la ugonjwa, si baba mgonjwa, si emergency gani inatokea, na shangaa ile pesa inaisha, unaanza tena. Kila ukamilisha unakaribia inatokea tena emergency. Kwa miaka na miaka umekuwa hapo, ausogee mbele. Kumbe kuna jiwe limewekwa hapo linakutofautisha wewe na kule ambako ulikusudiwa. Leo naamuru katika jina la Yesu, utajenga nyumba yako na utaishi, utajenga nyumba yako na utahamia. Hilo jiwe lililokuwa limewekwa linaondolewa katika jina la Yesu. Mwingine ni mahusiano. Binti una miaka 30, kijana una miaka 30 na zaidi, hujaoa. Kila ukianzisha mahusiano, kila Mungu akikupa mahusiano, yakifika hatua ya kwenda kuoana yanavunjika. Yakifika hatua ya kwenda kutambulishana yanavunjika. Yakifika hatua ya kwenda kutoa mahari inavunjika, unaanza upya. Yakifika hapo yanavunjika, unaanza upya. Kumbe yamkini Mungu ameweka vitu vikubwa kwenye uzao wako, lakini kuna watu walishaona huyu mtu anaweza akaja kazaa rais wa nchi, anaweza akaja kazaa mtu fulani mkubwa sana. Kwa hiyo wakaamua waeke jiwe pale, kizingiti, ili kila ukifika hapo uishie hapo hapo na ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na haijalishi kwamba wewe ni mtumishi huko kanisani au ni mtumishi unafanya kazi ya Mungu, lakini hilo jiwe kama hujapata ufahamu haliwezi kuondoka. Biblia inasema Mungu ni ufahamu. Unavyomkaribia Mungu zaidi ndivyo unavyozidi kuwa karibu naye, ndivyo unavyozidi kumfahamu. Na unavyopata ufahamu wa Mungu ndivyo ambavyo unapata njia ya kutokea mahali ambako ulikuwa umekamatwa, mahali ambako ulikuwa umetegewa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Takubaliana na mimi? Wapo waimba kwaya wengi tu, vijana muda mrefu hajaolewa na mabinti na vijana, mpaka inafika sasa haeleweki, ni mama, ni kijana, ni mbibi, yaani anakaa kwenye sura zote. Kwa nini? Kwa sababu aliibiwa yale mahusiano, aliibiwa ndoa, aliibiwa mume rohoni, akafungwa. Kwa hiyo apate mke, apate mume, yuko hapo. Wale ambao ni watoto wameshafika umri wa kuwa na wameoa, bado hujaolewa, bado hujaoa. Kwa wanaanza wanashindwa kuita baba, mama au bibi. Lakini hilo agano ambalo lilitengenezewa, hilo jiwe ambalo lilisetiwa kwenye njia yako, leo tunaenda kuliangusha katika jina la Yesu. Tunaenda kulibomoa katika jina la Yesu. Tunaenda kulibomoa katika jina la Yesu. Yupo mwingine, yeye ni biashara. Kila ukiwaza uanzishe biashara yako, nashangaa fedha ambayo ilikuwa umepata inatokomea katika mazingira ambayo huelewi. Sio kwamba inaibiwa, hapana, yanajitokeza tu mambo ambayo wewe hukuyategemea. Labda unaugua, nashangaa unalala hata wiki 3, wiki 4, hujaenda hata kuzalisha nyingine, ile ndio unatumia mpaka inaisha. Kumbe adui ameshaona kwamba huyu atakavyoanzisha biashara hii, labda ni ya supermarket, labda ni biashara ya nguo, labda ni biashara ya hardware, atafanikiwa sana. Kwa hiyo anaweka jiwe ili ukifika pale ugote, usiweze kuona mbele, usiweze kuendelea. Kwa anatengeneza mazingira ya kukunyima nguvu ya alfa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya alfa iliyokuwa imeibiwa ndani yako inarejea katika jina la Yesu. Nguvu ya omega iliyokuwa imeibiwa ndani yako inarejea katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Jiwe limewekwa, kizuizi kimewekwa ili baraka yako isije kakutana na wewe. Endelea mstari wa 43 anasema, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Leo Mungu anakuita kwa jina lako. Joshua anakuita kwa jina lako. Joeli, Martha, Mariam anakuita kwa jina lako. John, toka, njoo nje. Kwamba Mungu leo hii anakuita kwa jina lako kupitia sauti, kwamba toka pale ambako ulikuwa umegota, pale ambako ulikuwa umewekewa kizuizi, utoke hapo. Kwa nini? Kwa sababu nje huku zipo baraka zako, kwa sababu nje huku upo muujiza wako, kwa sababu nje huku ipo kazi yako, kipo kibarua chako, yapo mahusiano, ipo ndoa yako, iko biashara yako hapo nje. Je, sauti unaisikia? Usizibe masikio. Isikie sauti ambayo inakutaka utoke pale ambako ulikuwa umegota, ulikokuwa umekwama, utoke hapo. Kwa nini? Kwa sababu huku nje kuna watu wanataka kuona nini ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu nje wanataka kuona. Kuna watu nje wanatakiwa wajue, wadhihirishiwe kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Hata kama alikuwa amekufunga, wakati huu saa hii ambako unasikia sauti ambayo inakuita kutoka hapo, manake hawawezi tena kukufunga, kwa sababu ni saa ya Mungu kutenda jambo kubwa ndani yako katika jina la Yesu. Sema na mimi, Bwana Yesu, kuanzia sasa natoka mahali popote ambako walinifungia wakaniwekea jiwe, nisione mbele, nisisonge mbele, nigote hapo leo sasa hivi natoka hapo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Sema amen. Utoke hapo. Sauti inakutaka utoke hapo ambako ulikuwa umefungiwa. Anasema naye Yesu akawaambia, mfungueni, mwache aende zake. Haleluya. Sasa kama ulikuwa ulifungwa, sasa hivi ni wakati wa kufungua. Jiwe liliwekwa, hatujui ni la tani ngapi, hata kama ni tani milioni 1, hilo linatolewa na nguvu ya Mungu. Unajua, unaweza ukawekwa mahali ukawekewa kizingiti, lakini pia umefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wale ambao wana nyumba za kuweka magari. Ana nyumba ya kuweka gari ile, ukiingiza ile gari kuna na geti, automatically ile gari ni wakuwa limeshajifungia. Lakini bado haamini kama gari liko salama, anachukua na kufuli anafunga juu ya geti. Haleluya. Na hapo ana ukuta. Kwa hiyo unaweza kuwa umewekewa jiwe sawa, lakini huko ndani tayari kuna vifungo vingine vimefungwa. Umefungiwa kitu kingine kizito, kiuzito ambacho kinakufanya usifanye yaliyo ya mema, usifanye yaliyo ya Mungu, usifanye yale ya kupasayo kufanya. Unajikuta unafanya ambayo sio ambaye unatakiwa kufanya. Sasa na vifungo vingine nje ya ile jiwe na vyenyewe vinararuliwa na Mungu leo hii katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, siku ya leo nasema asante kwa ajili ya watu wako ambao wamesikia message hii. Najua kuna kitu kikubwa ambacho umeweka ndani yao. Najua kuna kitu kikubwa ambacho umewafundisha leo hii. Baba, yoyote ambaye alikuwa amekamatwa na chochote, yoyote aliyekuwa amefungwa na yoyote, Aliyekuwa amewekewa mnyororo, aliyekuwa amewekewa jiwe, alikuwa amewekwa kwenye shimo la namna yote, leo hii natamka uzima juu yake. Leo hii natamka kufunguliwa juu yake. Leo hii natamka kuachiliwa kwa minyororo yote iliyokuwa imemkamata, cheni zote zote zimemkamata, mikatale yote iliyokuwa imemkamata, leo hii naamuru imwachie katika jina la Yesu. Bwana Yesu, pita katikati yao, pita katikati yao Bwana, katika jina la Yesu. Kagua wewe mwenyewe, najua unawafahamu watu wako Bwana zaidi ya vile ninavyowafahamu na kuwasikia na kuwajua. Baba, wakague, unafahamu mmoja mmoja ni nani alikuwa amewekewa jiwe kwenye jambo kubwa lenye manufaa katika ufalme wako na maisha yake na kwa familia yake. Leo muondoe mahali hapo katika jina la Yesu. Jiwe lilokuwa limezuia ndoa liachie katika jina la Yesu. Jiwe lilokuwa limezuia biashara, mahusiano, lilokuwa limezuia kazi, lilokuwa limezuia ajira, limezuia elimu, limezuia kilimo, lisifanikiwe kwenye mashambani, leo hilo jiwe linatoka, linaachia katika jina la Yesu. Rika basa ndarabokosika rindira baba sekiria baba sakaria baba. Roho wa Bwana, fungua watu wako, fungua huyo ambaye Bwana anateseka, anateswa, amekata tamaa, au ni tena ushindi, anaona kushindwa peke yake, anaona kulia peke yake, anaona kifo, anaona kufa, anaona mauti. Baba, mwachie huru kwanza sasa katika jina la Yesu. Mfungue kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yote ambaye ana maumivu ya mikono, amefungwa mikono, kwamba mikono yake kila ikishika inaharibu, haitengenezi. Bwana Yesu, naamuru majeshi yako yakaachilie mikono yake kuanzia sasa. Mikono ambayo ilitupiwa majini, ya kwamba yale majini yawe ni ya uharibifu, ya kubomoa vitu pasipo kujenga, yakishika pesa inapotea. Leo hiyo mikono inaachiliwa huru katika jina la Yesu. Shenda baba sendira rakosiki rindiri baba koro moshikiria baba. Baba, katika jina la Yesu, fungua watu wako. Gusa, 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 gusa yule ambaye Bwana amekamata utayari miguu yake ya kufanya jambo, kuendea jambo la uzuri, kuendea jambo la kiungu, kuendea jambo la manufaa yake limekamatwa. Baba, fungwa ya miguu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yule ambaye amefungwa tumbo, ya kwamba tumbo alizalishi, tumbo la uzazi alipo, tumbo limejaa mapepo na majini kwenye kizazi, wametafuna, wamekaa, wameenea kwenye kizazi. Leo naamuru katika jina la Yesu, kizazi hicho kianze kuleta uzalishaji kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahali ambako aliiba kizazi kuzalishia mapepo, roho chafu naangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamuru tumbo la mama huyu kuanzia leo litazaa, kama ambavyo mtoto alicheza kwenye tumbo la Mariamu, na tumbo la mama huyu linaenda kucheza, tumbo la dadau linaenda kucheza katika jina la Yesu. Wale ambao wameibiwa mbegu zikatumika na mapepo kuzalisha mapepo, leo narejesha utimamu wa mwili wa mwanaume huyu, wa kijana huyu, wa baba huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale ambao wameibiwa uhai, damu zao ziliibiwa kupitia hedhi zikatumika na mapepo, damu za kuvunja ungo za kwanza zikaibiwa, zikatumiwa kuingiza maumivu kwenye tumbo la mwanamke huyu. Leo naamuru katika jina la Yesu, mwachia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rida bakaria basandaraba. Magano yote ya kichawi, ya kipepo, ya mizimu, ya mababu, ya miukoo, ya kabila, mizimu yaliyokuwa na kufuatilia, leo naamuru ni mwisho katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa kuwa Baba kila mmoja mmoja umempa sawasawa na taraja lake, na naamini ya kuwa Bwana kila mmoja amepokea na amefunguka na atavuka Hakuna kitakachomzuia tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ushindi. Asante kwa ajili ya ushindi. Asante kwa ajili ya ushindi. Asante kwa ajili ya ushindi katika jina la Yesu. Barikiwa sana na uwe na siku njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutukuza na kuinua Baba kwa ajili ya siku hii. Asante kwa ajili ya wewe ambaye umehusika pamoja nami, umeshiriki na mimi katika huduma hii, umeshiriki nami katika ibada hii. Basi nikusii uendelee kuwasiliana nasi kwa 0686086077. Unaweza kutuma message ya kawaida, unaweza kupiga au kutuma ujumbe kupitia WhatsApp. Lakini unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, TikTok na Facebook kwa jina la Awake Ministry International. Naamini Mungu ataenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili yako, na nafahamu Mungu ataenda kutuvusha mahali ambako ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umeshindwa. Mungu anaenda kukupa kuvuka. Lakini nikupe siri nyingine ambayo ni aroni kabisa. Jifunze kuwa unamtolea Mungu. Jifunze kuwa unamtolea Mungu. Sikuamuru wala sikutaki wewe utoe sadaka kwa kupitia hiyo namba wala kupitia mimi, ila ninakupa akili ya Mungu. Akili ya Mungu ni matoleo. Unavyotoa sana ndivyo unapokea sana. Na kuna vitu vingine havitawezekana kama wewe hujatoa. Ile nguvu ya kutoa tena kitu ambacho kinagusa moyo wako ndio nguvu ambayo inaenda kuregesha hicho kitu mara mbili kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama umesikiza neno na kuna jiwe lilikuwa limefunga na unahisi kabisa kuna jiwe lilikuwa limefunga maisha yako, basi kamata sadaka yako, iombee vizuri, inenee vizuri, kiasi ambacho kiukweli kitakugusa, kipeleke pale ambako unaabudia, na wala usikiandike jina lolote, kwa maana kwamba kuna watu wana tabia kuandika sadaka si ya shukurani, si fungu la Mungu. Wewe andika tu sadaka ya kufunguliwa vifungo vyote, peleka hivyo, toa pale madhabahuni, na wakati unaitoa inenee, kwa sababu wakati wanaenda kuchinja makondoo, enzi hizo wanachinja mbuzi, walikuwa wananena kwamba Mungu, nimeleta sadaka yangu, naomba ipokee, ukanifanyie hiki na hiki. Mwambie Mungu, nimeleta sadaka hii, nimefahamu na amenitambua, kuna mahali nimefunga, ndio maana mambo yangu hayaendi. Ninaomba kupitia sadaka hii ukanifungue. Na unaitoa kwa moyo mmoja, tena kwa furaha, tena ukimchezea na Mungu, na Mungu ataenda kukufungua. Baadaye utakuja kunipigia na utasema, mtumishi, uliniambia na Mungu amefanya. Bwana akubariki sana, akuzidishe kila wingi yako na kila utokapo, ukaone baraka zake, akuzidishe kila maeneo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe na siku njema sana yenye baraka tele tele katika jina la Yesu. Amen.